One Day Yes TV Online. Sisi.
Asanteni sana ndugu wapenzi watazamaji wa One Day Yes TV, kama mnavyoona tumeweza kung'aa, tumeweza kutakata ile kinoma sana. Ni Sake kama Sake kwenye mic, nyuma ya kamera huko mwanangu sana. Kama mnavyoona mbele yenu yupo kapo ambaye amezidi kufanya vizuri sana na tutakwenda kupiga nao mastori moja mbili tatu. Blaza, mambo vipi?
Safi.
Labda misha zipoje?
Mishe ziko poa tu.
Ya blaza, tunaona kama umeweza kupendeza ile kinoma sana. Labda ni kama gharama shilingi ngapi hivi ambayo imetumika hapa?
Sisi wote wawili au mimi mwenyewe tu?
Tunaanza na mwenyewe. Kila mtu atataja bei yake mwenyewe.
Mwenyewe. Ablaza, gharama ni ya kawaida tu.
Yes, kama shilingi ngapi hivi blaza?
Kama shilingi ngapi?
Yes.
Kwa ujumla yote au tuanze kimoja kimoja?
Tuende jumla.
Jumla tu.
Yeah.
Bora ungeanza hata kimoja kimoja ndio nikutajie.
Tuende kimoja kimoja basi, chini mguu hapo kiatu.
Chini hapa nachukua 35.
35. Suruali.
Suruali nachukua 25.
Hela ipo blaza.
Eh?
Hela ipo.
Ha, kawaida.
Yeah, hapo kuna t-shirt hapo.
T-shirt hapa nachukua 18,000.
18,000. Hatujagusia kofia hapo.
Siwezi nikadanganya.
Kofia.
Kofia hapa nachukua 10,000 tu.
10,000, hela ipo blaza.
Yeah, kawaida.
Yeah, labda tuende kwenye upande wa mbebe, mke wako huyo.
Mke wako?
Yeah, labda mke wako umemtolea wapi?
Mke wangu mimi?
Yes.
Ani humu humu tu 03.
Okay.
Eh.
Yes, labda tunaelewa kwamba kuchukua mke ambayo mko pamoja kijiji kimoja waga ni vigumu. Labda kwako imekuwaje vyepesi labda?
Mnaelewa waga ni vigumu.
Yes.
Mbona ni kawaida tu.
Kawaida.
Kawaida.
Ila wapo hao wengine ambao wanasema kwamba waga ni vigumu sana kutokana ukitoka kidogo unakutana na mama mkwe, ukitoka kidogo unakutana na fulani. Labda kwako ipoje?
Mimi kwangu naona sio vigumu sana.
Sio vigumu sana.
Eh.
Labda watazamaji wa One Day Yes TV wangehitaji kufahamu labda ulianza lini mahusiano na mke wako mpaka leo hii mmeoana?
Imeshakuwa yani sifahamu tena kama kwa sababu imeshakuwa muda mrefu sana.
Labda inaweza kawa ni mwaka mmoja nyuma ama vipi?
Mwaka mmoja. Bado mwaka hujaenea.
Bado mwaka.
Mwaka bado.
Mpaka sasa hivi watazamaji wa One Day Yes TV wanahitaji kufahamu jina lako labda.
Mimi jina langu mimi naitwa Buldo.
Nani?
Buldo.
Nani?
Buldo.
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 Ya, labda Buldo ni mtu anajishughulisha na kazi gani hapa kwetu kambini?
Mimi kazi yangu tuseme mimi nimejihusisha sana na mambo ya mpira. Mimi ni mchezaji.
Mambo ya mpira.
Mchezaji.
Tukizingatia leo timu yenu ya Asku inacheza vipi? Na wewe ungekuwepo kwenye kikosi ama vipi?
Mi bado sijapanda daraja, nipo kwenye daraja la tatu.
Okay.
La tatu.
Ya, bado uko daraja la tatu. Labda neno moja kwa mashabiki wa One Day Yes TV.
Neno moja tu. Yaani wazidi kuwafuatilia na kutoa support pia.
Ya, pia okay, pia kuna wale marafiki zako ambao umeweza kuwaalika siku ya leo hawajaweza kufika.
Kwa sababu kazi iendelee.
Labda unawaambia neno gani labda kwa siku ya leo?
Kwambia neno gani? Blaza mimi sijui kama nitawaambiaje. Labda amepata tatizo huko ambako alipo.
Okay. Labda kwa wale ambao wameweza kufika labda.
Wale ambao wamefika mimi nitawaambia tu kwanza shukrani. Yaani nawashukuru sana. Kwa kufika kwenye sherehe yangu.
Asante sana. Ngoja basi tuende kwa Shem tukapiga naye mastori moja mbili tatu kama mnavyoona. Ya, na nimekwambia niko hapa na nitazidi kupiga naye mastori mwanzo mpaka mwisho, au sio bwana? Na tuko upande wa Shem, upande wa gharama tukiangalia umeweza kupendeza sana. Labda ni gharama shilingi ngapi ambayo imetumika leo?
Kunguo kwa nini?
Tuende kwenye upande wa nguo basi.
300,000.
300,000. Tukiangalia bado makeup, bado shene nini na nini.
Sheni imechukua makeup imechukua 5,000.
Yes. Labda pia tunaona furaha ni kubwa sana. Labda kuna yes, kiatu.
30.
Okay, 30. Umeweza kupendeza. Hela ipo.
Hela ipo.
Labda gharama yote hiyo ametumika ni baba pale ama vipi?
Mume wangu.
Yes, yeye ndiye amevaa gharama zote.
Haya.
Neno moja kwa mume wako basi.
Nampenda sana.
Napenda sana. Labda Sheme, tunagundua tunafahamu kwamba wapo marafiki ambao umeweza kualika. Na vipi kwa upande wa marafiki ambao umeweza kualika afu hawajaweza kuja? Neno moja kwao basi. Eti Sheme.
Ha?
Marafiki ambao umewaalika alafu hawajaweza kuitikia mwito.
Hao ni wanafiki hao.
Ni wanafiki. Labda wanahisi na wewe ukwendaka kwenye sherehe zao ama vipi?
Wao bado hawajaolewa.
Yes. Ila ni wanafiki tu. Labda kwa wale ambao wameweza kufika sasa.
Hao wamefika leo.
Yeah.
Hao ndio warafiki hao.
Ah, hao ndio marafiki wa kweli. Labda tukiangalia upande wa zawadi, wameweza kuzingatia zawadi ile ipaswavyo, labda ulidhani kama wanaweza kufanya kitu kikubwa kama hiki ambacho amekifanya ama vipi?
Hapana.
Hapana. Pia Sheme, neno moja kwa mashabiki ambao wanakutazama mpaka muda huu.
Mashabiki hao wananipenda.
Yes. Okay, umeweza mpaka sasa hivi kuna watu wanajiuliza bwana, jamaa anapiga story na shemeji yake, mpaka sasa hivi bado hatujamjua shemeji yake anaitwa nani.
Shemeji yangu wapi? Mimi.
Oh, wewe yes.
To ndo jina langu.
Nani?
To.
Eto, pacha moja au sio? Labda mwenzio yupo ama vipi?
Yupo.
Vipi naye ushaolewa ama vipi?
Yeye ameshaolewa, kina nikaa Kongo.
Yes. Ana watoto kama wangapi mpaka sasa hivi?
Eh?
Ana watoto wangapi mpaka sasa hivi?
Hajazaa bado, ana mimba.
Ah, neno moja kwake basi popote alipo. Pacha kama pacha.
Nampenda sana kwangu.
Napenda sana. Labda na yeye yupo hapa siku ya leo ama vipi?
Hapana, yeye hayupo.
Hayupo. Ah, ameweza kuziliwa na vitu moja mbili tatu au naye ni mnafiki hivyo hivyo?
Hapana, sio mnafiki.
Yeah. Ah, umeweza kupendeza sana shemeji yangu. Umependeza sana.
Asante, na uzuri umechangia pia.
Na uzuri hapa umeweza kutisha sana. Yes, asante sana ndugu mpenzi mtazamaji. Ulikuwa nami Sake kama Sake, kama unavyoona nilikuwa napiga story moja mbili tatu ambayo imeweza kunona sana. Na nyuma ya kamera upo mwanangu sana bwana, bye bye.
One Day Yes TV Online. Sisi.